Taarifa ya Esma Platnumz kupata mtoto mwingine, yani ankoli mwingine wa Diamond Platnumz, ndio ina make headline sasa hivi. Na sisi pia kama Hot Chamber tulijitahidi kidogo kusubiri kujua undani na ukweli wa story hii, then tuje tukujuze, kwa sababu unaweza ukatoa hongera kwenye vitu ambavyo sio sahihi, au vipi bwana? Mimi nafikiri kuna namna hapa watu wengi walikuwa hawajaelewa. Of course pia toe pongezi nyingi kwa sababu familia ya Esma Platnumz imepata nafasi ya kuongeza mtoto mwingine. Naposema familia, hili ni neno pana kidogo, sijui kama unanielewa eh. Unafahamu pia kama Esma Platnumz ana mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Tahia. So wengi pia wamekuwa wanajiuliza kwamba huyu mtoto babake ni nani, kwa sababu mtoto wa pili alimpata na jamaa anaitwa Petit Mani Rasta, jamaa ambaye pia wamekuwa wanasumbuana sana kwenye suala zima la malezi. Unakumbuka pia ilileta mtafaruku kinomanoma baada ya Esma Platnumz pia kutokuwa tayari kwa babake mzazi wa mwanae Taraji, mtoto wake wa pili, ambapo alikuwa hataki aweze kumuona mwanae. Kuna mambo mengi of course alielezea Esma Platnumz. Kwa hiyo ambaye ulikuwa karibu na Hot Chamber ya Pacha Marawana, basi unakumbuka vizuri tu kile ambacho nilikujuza kutokana na Esma Platnumz, vile ambavyo alitujuza. Nimetoa pongezi mengi pia kwa Esma Platnumz kwa familia yake kuongeza mtoto mwingine. And of course pia hapa ni kwa ajili tu ya kuwekeni sawa wale ambao mmempa pongezi, hamjakosea sana. Ni kweli familia ya Esma Platnumz imeongeza mtoto mwingine, yeye pia kama mama kapata nafasi ya kuongeza pia mtoto mwingine, lakini huyu ni mtoto naweza nikasema wa kambo, ina make sense eh? Au limekaa vibaya? Unajua kuna maneno huwa siamini sana bana, kama kutumia neno wa kambo na vitu kama hivyo hapo. Yani ukiniambia huyu ni mama wa kambo, yani huwa hai make sense sana kwa upande wangu, so sitaki kuiweka hivyo. Kirahisi tu, ngoja nikujulishe bwana hiki ambacho amekiandika Esma Platnumz kuhusu yeye kupata mtoto mwingine, na ni mtoto pia ambaye yeye kamposti kwenye Instagram account yake. Ngoja nipite nako hivi huu ujumbe halafu nielewe vizuri tu kwa wale ambao tunasikilizana uzuri utanielewa tu kwamba kwa nini watu wamekuwa wanatoa hongera kwa Esma Platnumz, kwa sababu najua hata ujauzito watu hawajai kuona bwana, wanasikia tu hey, Esma bana eti ana mtoto. Of course lazima ushangae bana, au vipi? E bana, kwenye Instagram account ya Esma Platnumz ameposti picha ya mtoto ambapo anamshukuru Mungu kuongeza mtoto mwingine kwenye familia yake. Mtoto huyu amempa jina nafikiri ni Imran, kitu kama hicho hapo, nitaliangalia vizuri nikujulishe. Hili ni jina ambalo Esma amewahi kusema ni dream, ni jina la ndoto zake ambalo anawish kumpa mtoto wake, especially ambapo atapata mtoto wa kiume. Ndio maana watu wengi wameshangaa sana, lakini kilichofanyika, ngoja nisome huu ujumbe alafu nikurudishe kwenye story, au vipi bwana? Mimi niko hapa kukutoa wasiwasi. Na nukuu amesema, mashallah, leo nimepata habari njema kutoka kwa baba Tahia Platnumz. Huyu Tahia ndo mtoto wake wa kwanza. Anasema kwamba amepata kaka ama mdogo wake kwa baba yake, na jina lake sasa ndo jina ambalo nalitamani nimpe mwanangu wa kiume, jina anaitwa Mirani. Bana, hili hapa anaitwa Mirani. Anasema kwamba hongera sana baba Tahia, Mungu amtunze mtoto wetu Miran, zawadi kama mama yake mkubwa zaja kwa wingi sana. Bana, Esma ni mzungu eh? Watu wengi wanasema da, wanawake wote angekuwa na roho kama hii, mbona ingekuwa fresh sana. Yani just imagine anatoa zawadi Esma anamtoa zawadi na pongezi nyingi ambazo amezitoa kwa mzazi mwenzake. Huyu ni mwanaume ambaye walizaa wote mtoto wa kwanza, halafu sasa hivi hawapo pamoja, in short wameachana. Halafu just imagine unaona Esma anatoa pongezi kiasi hiki kwa mzazi mwenzake na kusema ameandaa pia mazawadi kibao kwa mzee huyu. Swali ambalo watu wengi pia wanajiuliza, eti yule mzee bana, huyo baba wa Tahia amempa jina ambalo Esma alikuwa ana wish one day kumpa mtoto wao wa kiume ambao wangempata. Yani yeye mwenyewe amekuwa anatamani Esma kama ataongeza mtoto wa pili atamuita Miran. So Miran ni mtoto ambaye amezaliwa sasa hivi wa kiume na mzazi mwenzake ambaye walimpata wote mtoto wake wa kwanza. Ndio maana unaona kuna picha ameipost Esma akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongeza mtoto kwenye familia yake. Wengi wanasema da, wewe dada una roho ngumu sana. Yani pata mzazi mwenzako mwanaume kapata mtoto na mwanamke mwingine, halafu unampongeza kiasi hiki na uko proud na umeposti pia kwenye Instagram account yako hivi.
Bana, lipo la kujifunza pia. Wanasema watu maarufu ni vioo vya jamii, yapo mengi ya kujifunza, ili hapa ni moja kati ya yale majambozi ambayo wanatakiwa kujifunza. Ichukue hii uende kakusaidia leo, kesho na hata milele. Bana, mimi Hot Chamber wameniruhusu sasa hivi kuachana na kipaza sauti hapa. Inabidi ni sign out bidi hapa, ila baadaye nikirudi mimi nikujuze tu nitakuwa na bonge moja la story tunabonga pamoja pia hapa hapa kwenye kodi za Hot Chamber. Nyumbani kwetu Bongo Tanzania, kwa Mama Samia wananiita Samba, niite msanuaji cause nimekusanua pia kuhusiana na issue ya